Toka, ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Ngoja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hivi aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Eti amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Hello my good people. Welcome back to Senior Dave Show. Na nauliza aje guys, tumefika kwa nyumba ya our mother, your mother, si ndio? Na kuna venye nimesikia ametuambia sijui alikuwa ameenda sijui wapi anakuja. Niko nastuka sana mama. Najua hata introduction sijaweza kuipiga.
We panga tu kamera.
Ndio. Ndio. Habari?
Nzuri sana.
Yes.
Wewe ni nani alikwambia ukuje huku kwangu?
Kai, mam, si nikiwa hapa niko home.
Si amekupigia simu?
Hapana, huku si ai.
Eh?
Wewe huku sio kwako tafadhali, huku ni kwangu.
Hata kama ni kwako mam, si hapa ni kwa kijana yako, na hata kama ni kwa kijana yako niko home.
Sikatai ni wangu lakini
Eh? Niko home mam. Sasa ni nini mam?
ni wangu lakini huku sio kwako.
Eh?
Nilikwambia huku kwangu usikanyagage huku.
Sasa mimi si yuko nyumbani,
Eh?
Ma'am, okay.
siko home.
Wapi huko?
Eh?
Mimi nimemwambia tukuje kwa sababu kuna mambo nataka tuongelee.
Sasa ni nini mam? Si uketi chini kwanza tuongee.
Nilikwambia hapana wewe.
Please, please, please ma'am.
Sikiza.
Kaa chini kwanza
Sikiza tu.
Eh.
tuongee mam. Sasa ni nini?
Nilikwambia sikanyagage huku kwangu.
Eh?
Tafadhali usikujage huku kwangu.
Na si nimekupigia simu na akakupigia simu na akakwambia kuna mgeni.
Sasa mam, si nimekupigia simu.
Ninaona masimu simu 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 kila wakati, hata ninashindwa sasa umekuja kufanya nini huku kwangu?
Eh, na ndio maana nataka tuongee mam.
Hmm?
Kaa chini tu tuongee. Tafadhali mam.
Ai, wewe huku kwangu nilikwambia hapana, sio kujaga hapa kwangu.
Ndio maana nakwambia ukuje mam.
Nilikwambia wewe huku kwangu hapana kukajaga.
Sawa. Sawa mam, hebu kaa chini kwanza tuongee.
Kaa chini tuongee.
Tafadhali mam.
Please, of your kindness.
Ai, wewe nilikukanya lakini ukusikiagi.
Mimi nakuheshimu mam. Sasa mam, hapa ni home. Sasa unaniambia nisikuje, nitakuja kwa nani kama si kwako na hapa ni nyumbani? Eh?
Mtoto ni wangu sio wako.
Lakini si ni mume wangu bado. Eh? Si ni bwana yangu bado mam.
Hapana, Maina ni mtoto wangu kabisa. Unasikia?
Sasa mam, na ni bwana yangu hata yeye, hata kama kuna vitu zimekuja zikaenda hivyo, ni bwana yangu bado. Eh? Sasa mam, ni nini?
Umejaribu sana mama, wacha nikuambie.
Sasa ni nini?
Eh?
Eh? Sasa unataka nisikuje huku niende wapi?
Huku si huku usirudi tena kuingia huku tena kwa, na nilikukanya na usikiagi.
Niende wapi mam?
Eh?
Niende wapi na hapa ndio home? Sasa unanifukuza? Hebu nikwambie mam, kama ile siku yenye nilikuja kuchukua zile dokumenti zangu, ulinifukuza. Tumekaa na wewe hapa more than 30 years mam.
Nilikuambia shamba. Saba, saba, saba ni yako.
Eh? Hata kama si yangu mam, si nimeolewa na kijana wako? Si nimeolewa na kijana yako mam?
Wacha nikwambie, shamba sio yako, saba ni yangu.
Sasa unataka kuniambia niende? Niende wapi sasa?
Wewe kwanza hata unaweza toka, unanitusumbua akili. Umenisumbua sana miaka mingi. Eh.
Sasa mam, hiyo miaka yote tumekaa na wewe.
Ukiingia huku ni mavita tu, ni mavita tu. Sasa mimi hata sikutakagi huku kwangu. Usikiagi? Kwa familia mzima hata hakuna mtu akupenda, hakuna mtu anakupenda.
Sasa mam, tumekaa na wewe hapa more than 30 years. Tena unaniambia hivyo?
Eh, kabisa, kabisa.
Eh? Unaniambia hivyo mam?
Huku kwanza hata mlango ile unaweza tokea.
Sasa ni nini mam? Unataka niende wapi? Sasa unataka nirudi kwetu nikiwa na hii miaka yenye niko nayo?
Wewe ukitaka kurudi tu rudi tu. Mimi hakuna huku kwangu hapana.
Lakini si Steve ako hapa. Steve na kijana wangu wako hapa. Hapa ni home.
Hawa watoto ni wangu sio wako.
Sasa hebu nikuli.
Okay, ma'am. Mimi naitwa David eh? Na I'm very sorry kwa kuingia nyumba yako bila idhini yako, although tumekupigia simu kasema tunaweza fungua mlango na tuingie. Najua tunakosea, by the way tuna record. We have a camera. Sijui kama tunakosea kuingia kwako na kuanza kurekod.
Huyu ni mtu anaweza niaibisha sana. Ameniaibisha sasa, ameniletea watu wa kamera.
Ndio nataka nikuelezee kwa nini tumekuja na hii kamera. Ndio tuongee. Mimi sioni haja ya kukua unatusi huyu. Sioni pia haja ya kukua pia na kublame kila siku. Please ma'am, kaa vizuri.
Huyu msichana wacha nikuambie, huyu msichana kweli huyu simtakagi huku kwangu.
Nataka tuonekane kwa kamera.
Na nilisema sikujage huku kwangu tena. Asikanyange.
Sasa mam, si kwani nikitoka nyumbani, si tuliachana na wewe nikikuja Thika? Kwani tulikuwa tumekosana na wewe mam nikienda Thika?
Mimi hata vile ulienda nifurahi sana juu hata vile umenifuruga kunifuruga huku na watu huku.
Sasa mam, sasa mi
Okay, ma'am, hebu niambie. Ni wapi Mama Charity ama haitagwi Mama Charity?
Anaitagwa Mama Charity.
Ni wapi alikukosea?
Huyu
Shika simu, tueleze.
Huyu mwanamke, wacha nikwambie, wacha nimuite mwanamke. Vita huku akiingia huku ni vita. Kwa familia mzima. Kwa familia mzima hakuna mtu anamtaka. Na mimi nilimkanya huku kwangu, hapana. Asinikaribia hata kidogo. Juu ni mtu wa mavita kila wakati. Kuniaibisha, kuniaibisha, kuniaibisha. Ha? Ndio nilikukanya na nilikwambia huku kwangu usikanyagage. Ndugacoke gukinyaga guku.
So mam, niende wapi? Niende wapi mam? Eh?
Niĩ na ndio na ndingĩenda kumenya.
Sasa kwani Maina amesema hanitaki hapa?
We kwanja nĩ ũthũkĩtie mwana ũcio wakwa. We ndio umemharibu kabisa.
Sasa nimemharibu yeye na yeye nani amekosea mwingine mam?
Wewe unafikiria huyo mtoto nimembeba miezi ngapi? Miezi 9.
Sasa mama, hata kama umembeba miezi 9, kwani mimi sina haki yangu? Maina anaenda kuoa msichana wake Charity na bado tu unaongea mam. Sasa hiyo kwani hainiumi kama mimi mwanamke?
Hapo ni uongo, wacha kutudanganya.
Okay, kuna kitu nataka kwanza nieleze ndio tuweze kutatua hii maneno, kwa sababu mimi nimekuja hapa tutafute amani. Nimekusikia mam ukisema vizuri na sijaweza kukujua ni Mama Maina.
Mimi ni Mama Maina.
Okay. I'm very sorry kwa sababu najua uko na machungu moyoni mwako.
Sana sana sana. sana, sana.
Lakini kitu Nataka nikwambie, nimesikia ukisema hakuna mtu anamtakanga kwa hii nyumba. Ni kweli?
Hakuna, hakuna.
Lakini sio wewe umesema. Hujasema humtakangi. Umesema hakuna mtu anamtakanga.
Mimi kwanza namchukia sana.
Sasa niambie, unamchukia kwa nini?
Kwa sababu akikuja huku anaharibu watu wote. Ana confuse kwa akili. Sasa mkikaakaa, hii ni vita, hii ni vita. Sasa huyu ni mwanamke sababu gani?
Okay, sikatai, maybe ako na makosa. Na hebu niambie ka kitu kamoja tu kenye kalifanya umchukie.
Ya kwanza alikuja kugawa saba ni kama yake. Huku sio kwake, huku ni kwangu, huku ni kwetu na Maina. Huyo ni mtoto wangu.
Aligawa aje shamba na ni wewe ulimpea mpaka title deed?
Kama hizo ni kama kuiba, aliiba akaenda akabadilisha. Kwa sababu hata nilitafuta pahali na ekaga nikazikosa, nikajua tu mzuri ni yeye, hakuna mtu mwingine anaweza kuwa ametoa.
Ni ukweli Mama Charity?
Mama tu anadanganya tu, mama ananichukia tu bure. Ananichukia bure. Sasa ni nini mama?
Hebu nyamaza ni wewe.
Ni nini mama sasa? Mi nilichukua title deed nini siku gani?
Ulificha.
Nilificha na wewe ndio ulipea Maina.
Kwa hivyo mliiba na yeye.
Mimi hatujaiba title deed na Maina mimi. Mi hatujaiba hiyo title deed. Ulitupea tu yenye tumegawiwa shamba ya hapa na hizo zingine ni zangu. Sasa ya shamba hapa na wewe ndio ulimpea.
Sasa usidhanie kuko na kitu uko naye kwa hiyo shamba. Hakuna. Kuna kitu unaweza pata.
Lakini mam, si dada
Nikuulize swali moja mam. Wakati ulipeana hiyo shamba, ulipeana shamba juu ya huyu ama ulipea mtoto wako?
Mtoto wangu ndio nilikuwa nimepea, lakini huyu mwanamke ndio alikuja kuharibu Maina.
Akamharibu aje?
Alimharibu juu hata wakati walienda Nairobi, sijui vile alienda kufanya mtoto wangu. Sasa Maina akakuwa hata anisikizi. Sasa nikaona huyu mwanamke ndio amekuja kuharibu huyu mtoto, na huyu mtoto vile nimemlea mzuri, nimemsomesha, nimemlea kwa kanisa. Sasa huyu mwenyewe ndiye alienda kumharibu. Huyu mtoto wangu ni kijana mzuri sana.
Okay. Wacha nikwambie. Mimi nafanyanga reality show, so, loyalty test. Wacha nikwambie, mimi kazi yangu inakuanga kuunganisha familia ambazo zimetengana.
Hii usikuja kuniunganisha naye.
Sikiza nikwambie. Wakati mimi nikiwa kwa kazi yangu, Mama Charity aliweza kunipigia simu. Najua maybe umesikia fununu, umeambiwa na watu na maybe huamini. Kakuja akaniambia kuna mambo inaenda vizuri, haiendi vizuri kwa sababu yeye alikuwa hosi. Sijui kama ulijua alikuwa hosi na akalala wiki kadhaa.
Mimi sikujua.
Point number 1. Hapo tuna blame mtoto wako. Kwa sababu hakukuambia.
Hakuniambia.
Kwa sababu nataka ukiangalia huyu ni mbaya, pia tunaangalia ile side nyingine. Ni kweli? Then wakati alienda hosi, kalala huko, akaacha mtoto wake Charity. Si unajua Charity?
Charity namjua mzuri.
Wakati aliacha Charity, kakuwa like Charity ndiye anapikia babake, ndiye anampelekea chakula hospitali. Wakati yeye alitoka hosi,
Ni kudanganyana.
Sikiza, sikiza nikueleze.
Maina hawezi.
Nataka kitu nimejionea, mimi nakwambia. Hata kama hutamwamini, please nisikize tu. Nisikize tu. Kwa sababu sitaki mambo ikukujie kujange kulia baadaye. Unaona? Wakati alitoka hosi kukuja kwa nyumba, kaanza kuona kuna mambo mbili tatu haiendi vizuri. Yule mtoto wake kwenye alikuwa anakaa, yule Charity sasa. Akaanza kuona Maina mtoto wako hakuji nyumbani. Akanipea kibarua akaniambia nichunguzie. Nikaanza kuchunguza. Nikaanza kuchunguza. Siku moja tukaenda tukapata Maina amelala kwa kitanda ya mtoto wake.
Hebu mwambie.
Hiyo ni poa ama si ukweli?
Hebu mwambie.
Enyewe sio mzuri, lakini hivyo ni kudanganyana, ni kudanganyana.
Nataka uniambie sio mzuri. Hiyo ni mzuri kweli? Nataka tuelewane.
Ni kuhenania.
Okay. Mimi nakwambia ni mimi nilikuwa niliona na hii macho yangu. Mimi niko na macho tatu. Niko na hizi Mungu amenipea na pia niko na macho ingine yenye inakuanga ni evidence.
Ya kiroho. Unajua ya
Si ya kiroho, si ya kiroho mama.
Unajua hata inaweza kukudanganya hiyo ya tatu.
Wacha nikwambie. Hiyo sasa ni ya kuonyeshana kama evidence. Ukitaka nikutolee video ama ukweli uhakika ya kuonyesha
Lakini huyu mwanamke hata anaweza danganyana huyu.
Mama, nilikueleza na haukunisikiza. Sikia huyu, hata ukitaka kuona hivyo hiyo video utaona mpaka Charity. Utamuona na utaona kenye nilikuwa nakwambia. We nakwambia tu na bado tu hutaki kunisikiliza juu ya venye Maina nakwambia wakiwa na huyo Charity. Lakini ndio maana nimeleta huyu Dave, Senior Dave akwambie ukweli. Juu hamunisikii, mnanichukia tu bure. Hamtaki kuniona.
Nikuulize, kuna kitu mama, tulia tu. Everything will be well. Kila kitu itakuwa sawa. Naomba tu utusikize tu. Nimetoka safari yangu kutoka Nairobi nikakuja mpaka huku kwako kwa sababu I need peace. Na mimi nimekwambia tu mimi kuja kutengeneza amani kwa zile familia ambazo hazina amani. Sasa mama, nataka uniambie kulingana na jamii, hivyo ni vibaya vyenye mtoto wako anafanya kulala nyumba moja na mtoto wake?
Enyewe sio mzuri, lakini ni kama kumwekelea, amemwekelea hiyo kitu. Maina hawezi lala na Charity. Si ni mtoto wake.
Si tulimpata kwa kitanda. Tulimpata kwa kitanda ya Charity. So unasema hivyo na sisi wenyewe ndio tulimpata kwa kitanda ya Charity. Na hata wa leo alibeba manguo kwangu, akahamisha akapeleka kwa Charity. Hiyo ni nini?
Na pia wamesema wanafanya harusi.
Hiyo ni nini?
Wanafanya harusi. Ate atea.
Kwa hivyo.
Sasa mam, si nilikuwa nakwambia hauamini, hauamini. Sasa unataka kuamini ukiambiwa na nani? Unataka kuamini ukiambiwa na nani mam? Nilikuelezea hii story yote, mkanifukuza nyumbani, mlinifukuza kama umbwa, ni kama sijawahi olewa kwa hiyo boma.
Nyamaza, nyamaza, wacha nikuambie, wewe ndio ulikuwa mbaya, kwa sababu kama ungekuwa mzuri ungekuwa kwa hiyo mji. Na ndio nilifanya nikufukuze.
Sasa mam, na nikitoka huko nilikuwa nimekuja kufanya kazi hapa Thika, kufanya Thika. Si nilitoka nyumbani ndio niende nikafanye kazi. Sasa tulikuwa na Maina hapo. Maina hana kazi. Mimi mwenyewe sina kazi. Sasa mam, tulikuwa tunaona bado tu tunaendelea kukusumbua. Juu wewe ndio unatupea chakula, wewe ndio unatusimamia kila kitu. Sasa tunaona tunakusumbua. Na ndio maana tulitoka huko nyumbani tukaenda Thika. Ndio tuende tutafute venye tutapata pesa yetu. Lakini badala ya kukuja kupata pesa yetu, Maina alikuja akajibadilisha once. Juu tukitoka nyumbani hatukuwa na shida yoyote mam. Lakini hebu angalia.
Na hiyo maneno unaionaje mkubwa?
Hii maneno ndio maana nimekuja hapa. Ndio tuweze kuongea, tujue venye tutafanyia, maybe uite kijana yako akuje. Na pia utuambie kwani huyu kijana wako umemleaje?
Huyo mtoto nimemlea na kanisa, nimemsomesha mzuri, nimemlea kama wale watoto wengine. Hakukuwa na tabia baya. Tabia baya amekuja kubadilikia huko Nairobi wakati walitoka huku nyumbani. Ndio walienda kubadilika wapi? Huko town Nairobi hiyo wanasema na iko. Sasa sijui huyu kile kitu alimfanya jua huyu mtoto abadilike, kwa sababu akitoka nyumbani hakukuwa hivyo.
Mimi hakuna kitu nimefanyia Maina. Uliza huyo Charity, huyo mjukuu wako. Hebu muulize ni nini alifanyia baba yake, lakini sio mimi.
Nilikwambia watoto ni wangu.
Sio mimi nilimfanyia kitu. Uliza huyo, Uliza Charity.
Nilikwambia watoto ni wangu. Ai.
Uliza Charity. Charity ndiye anajua kenye amefanyia baba yake.
Hey.
Nini mtoto anaweza fanya baba yake aje? Hakuna. Si anajua ni mzazi wake. Hawezi mfanyia kitu. Kwa hivyo wewe ndio ulileta hiyo maneno yote. Ndio ulitoka naye huko kwenu naye.
Mimi kama sikuwa nataka Maina singekuja na yeye town. Lakini hiyo ni mume wangu na ndio maana
Kwa sababu najua tu mzuri umemharibu.
Sikuwa nimemharibu juu tulikuwa tumekaa vizuri sana tukiwa nyumbani.
Na kwani mlienda huko town kubadilika kwa nini? Na mkukuwa hivyo.
Maina alibadilika, uliza Charity. Charity ndiye anaweza sema ni nini amefanyia baba yake. Juu Maina hakuwa hivyo.
Ati na wanafanya harusi.
Hakuwa hivyo.
Mafaita. Wewe ndio umempea bwana ama kumeenda aje?
Nimempea bwana na saa hiyo Maina ndiye alihama kwangu akaenda kukaa kwa Charity. Waliangalia ile time yenye nilikuwa nimelala hosi. Charity ndiye alikuwa ananiletea chakula huko hosi. Saa zingine Maina anakuja asubuhi, Charity anakuja maybe jioni ama wana change. Charity anakuja asubuhi, Maina anakuja jioni. Hivyo. Sasa after kutoka hospitali, hapo ndio nilianza kusense kuna kitu inaendelea. Inawezekana aje Maina akipigiwa simu na Charity anatoka kuongea huko nje na ni msichana wetu? Hataki kuongea na Charity nikiwa hapo. Hapo ndio nilianza kusense kuna kitu inaendelea. Ndio nikachunguza na nikajua mpaka anaendaka kwa Charity. Si ndio nilitafuta huyu Senior Dave ndiye ajaribu venye atanisaidia. Sasa mimi nimekuja, Senior Dave amefuatilia hizo vitu zote na amejionea mwenyewe. Video iko, tulienda tukapata mpaka Maina kwa kitanda ya Charity, na bado tu nikiwaambia hivyo bado tu mnanipinga na mna
Lakini wacha nikumwekelea kwa sababu huyu mtoto wangu hawezi fanya hiyo kitu. Wewe wacha kumwekelea.
Sikumwekelea juu ni ukweli. Sikumwekelea mama, mimi namwekelea.
Hawezi lala na mtoto wake. Hata hawezi jaribu.
Na sasa nikuulize ni nini wanafanya na yeye nyumba moja? Saa hii mpaka saa hii juu Maina ako huko. Ni nini wanafanya na yeye kwa nyumba moja?
Unajua tunaweza muita tumuulize. Ndio hiyo maneno tujue mzuri ama ni aje?
Ni kweli.
Ndio atupee maneno mzuri iwekelewe kwa meza.
Hebu niambie mara yako ya mwisho kuongea na Maina ilikuwa lini?
Tumekaa na yeye bila kuongea na yeye.
Na maybe
Tunaongeaga tu na yeye na simu.
Si uko na watoto wengine?
Niko na watoto wengine.
Wamekwambia hii story?
Waja niambia.
Haujawahi fikiwa na hii story kwa sababu our mom hii aliniambia, alikuja akakwambia ukamtusi, ukamwambia atoke. Ni kweli?
Juu niliona ni kitu ya kumwekelea. Sasa si gidhani ati hiyo mtoto anaweza fanya hiyo hivyo. Na si hata si kuchukua jukumu ati niende ndio niite kijana yangu nimuulize hii maneno. Kwa sababu hata nilishindwa huyu mtoto vile nimemlea anaweza kuwa akifanya hiyo kitu, hiyo tabia. Sasa hata ndio nilikuwa nikimtetea.
Mtetea.
Namteteaga kwa sababu ana tabia mbaya.
Sasa nikuulize mam, wewe unasema unatetea Maina na mimi mwenyewe niko na Charity na mimi simtetei. Kwa nini wewe unatetea Maina na Charity hata mimi ni mtoto wangu?
Unafikiria huyo mtoto nimemtoa wapi?
Si hata wangu ni mkubwa na hata yeye nimemlea.
Na usiniongeleshe vibaya. Kwa sababu nakuuliza kitu yani unaanza kufanya kama unanitusi. Na ndio hata unaonaga nikikuchukia. Kwa sababu hata unipei heshima.
Hapana mami, mimi nakuheshimu sana. Mimi nakuheshimu sana.
We.
Mimi kitu nitafanya mam. Ni poa venye umesema tuite huyu Maina. Sijui kama ukimpigia simu akuja atakuja.
Tunaweza mpigia.
Na umwambie akuje na huyu mtoto wake.
Charity.
Waongee ukweli. Kama ni ukweli wanafanya hivyo, wewe uyasikie wakisema wewe wenyewe. Kwa sababu inaonekana inakuwa ngumu sisi kukuelezea. Ni kweli? Utasemaje?
Acha tuite huyo kijana tutumpigie simu.
Okay.
Na makuje na Charity.
Yeah, juu kwa sababu naona hapa tukiambia mama itakaa like
Ndio tujue hii maneno mzuri.
Asikii hata akiambiwa.
mtakosana.
Si nilikwambia hata venye nilikuwa nyumbani hakuna mwenye alinisikiza, walinifukuza huko.
Niamini.
Hawakuwa wanataka kuniona. Sasa nataka ajisikizie yeye mwenyewe naone mpaka Charity venye amechange. Na uone hata Maina akiitwa, hata acha Charity atakuja na yeye juu anaishingi na yeye.
Okay. Wacha akuje. Wacha yeye akuje atuambie, usikie yeye mwenyewe akisema. Akikataa nitakuonyesha video. Akikataa tuulize Charity usikie. Ama ni aje?
Kweli hivyo.
Si ni kweli? Kwa sababu mimi nataka tutafute amani. Hiyo ndio ya maana.
Lakini kwangu huyu hawezi kaa tena.
Kwangu hapana.
Kwa nini hawezi kaa?
Kwangu hapana.
Tulia kwanza, wacha kwanza tutatue hii kitu iko mbele yetu, isikuje kuletea mtoto wako laana ambayo inaweza mshika, si unajua?
Mwenyewe inaweza mshika.
Ndio, kama ni kitu ambayo inaendelea, utupe ushauri yako, ututafutie wazee, wazee wakuje wajue venye wataisimamisha before ifikie pahali penye inaelekea.
Eh, juu ya hii ni lazima ikaliwe chini.
Si ni kweli? Okay. Ah, mimi naona kwanza guys ni kati kiasi tu nijaribu kutafuta simu tupigie Maina, tukimpata akuje kwao waongee na mamake, akisema atakuja, we just wait him kuja aongee ukweli, si ndio? Akidanganya, we are here to talk the truth, si ndio guys? So guys, kindly subscribe, like, share and comment. We love you. A Senior Dave team.